Waandishi wa habari, tumefanya sherehe hii, tunafanya sherehe hii tukiwa na lengo moja kuu la kuwashukuru walipa kodi wetu, hasa kwa hapa kisiwa cha Pemba. Kwa nini tunawashukuru? Tunawashukuru kwa sababu kwanza wameiwezesha Mamlaka ya Mapato Zanzibar kwa hapa Pemba kutekeleza majukumu yake, kufikia malengo, na pia kuwashukuru walipa kodi wetu kwa kuiwezesha serikali kutimiza matakwa na yale malengo iliyojiwekea. Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuru walipa kodi wetu kwa sababu ya kutii sheria bila shuruti. Kwa kweli wafanyabiashara wetu na walipa kodi wetu wanaelewa na wamepata uelewa wa kutosha kabisa kuhusiana na jinsi ya kufuata taratibu na kulipa kodi zao kwa hiari. Hii inatufanya kwamba tuwashukuru. Tuwashukuru kwa sababu wametekeleza wajibu wao. Tunawashukuru walipa kodi wetu kwa sababu wanashirikiana na maafisa wangu wa Mamlaka ya Mapato Zanzibar katika kuhakikisha kwamba wanatekeleza wajibu wao ule ambao umewekwa kisheria, na hiyo kuiwezesha taasisi kuweza kutekeleza wajibu wake. Sasa tunawashukuru kwa sababu wamewezesha serikali kutekeleza ahadi ilizowekwa kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kujenga miundombinu ya barabara, mashule, mahospitali na shughuli mbalimbali za maendeleo. Hii ni kufanya kwamba wanaikubali serikali yao na pia wanamkubali Mheshimiwa Rais kwa jinsi anavyoitumikia serikali hii na hasa kwa kisiwa cha Pemba. Mheshimiwa Rais aliahidi kwamba anaifungua Pemba kiuchumi, na ni kweli tunaona kila shughuli za maendeleo zinaonekana, maendeleo yako wazi kabisa, na Mheshimiwa Rais ana nia njema kabisa ya kufungua kisiwa cha Pemba. Miradi ya barabara, viwanja vya ndege na shughuli nyingine za maendeleo zinaonekana.